Langu jina ni Aidan Mlimila. Bila shaka ukiniona mbele ya kamera basi unafahamu ni kipi hasa ambacho kinafuata baada ya uwepo wangu au baada ya wewe kuniona mimi. Kinachofuata ni mchakato mzima wa uwasilishwaji wa yale maarifa yote ambayo yanahusu mchezo wa boxing maarufu kama vitasa, maarifa yote ambayo yanahusu ama yanaihusu ile sayansi tamu ya mchezo wa boxing. Naizungumzia sweet science ya boxing, sweet science ya vitasa. Na leo hii ni nje ya ulingo ya utofauti kidogo, kwa sababu tunakwenda kutazama ama tunakwenda kupitia baadhi ya mambo ambayo yamilikuwa ya kuvutia sana kwenye event zetu za vitasa kwenye kipindi cha takriban miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2024. Nazungumzia kutokea tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2024 mpaka tarehe 30 ya mwezi Juni ama mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024. Tunafahamu Azam TV tumekuwa na utaratibu wa kukuletea matukio ya vitasa ama zile events za vitasa za ngumi almost kila mwezi. Sasa kwa mwaka huu tunakwenda kupitia mapambano ama tunakwenda kuyatazama mapambano matano bora ambayo yameweza kufanyika ndani ya kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu 2024. Tangu mwezi Januari mwaka huu mpaka mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka huu, Azam TV tumefanikiwa kukuletea kwenye television yako matukio takriban matano, events tano za vitasa. Tulikuwa na event ya kwanza ilifanyika kule Tanga ambapo Ibrahim Class alicheza dhidi ya bondia kutoka kule nchini Malawi. Lakini pia mwezi Februari hatukuwa na event ya vitasa, na badala yake tarehe 1 ya mwezi March tulikuletea event ya vitasa ambayo ilimhusisha bondia Selemani Kidunda dhidi ya bondia Assemahle Wellem kutoka kule nchini Afrika Kusini. Na mwezi Aprili, mwezi wa 4, tulikuletea pambano kati ya bondia Twaha Kiduku dhidi ya Thing kutoka kule nchini India. Na mwezi Mei, mwezi wa 5, tulikuwa na event ya vitasa ambayo ilimhusisha au bondia Hassan Mwakinyo alikuwa apigane dhidi ya Patrick Alote. Na mwezi wa 6 ambayo ndio event yetu ya mwisho kwa miezi 6 ya mwanzo wa mwaka 2024 ilikuwa ni kati ya bondia Nassibu Ramadhan dhidi ya Juma Choki. Sasa kwenye hizo events tano nimezifumua fumua, nimezichakata chakata, nimeshuja, nimepata mapambano matano ambayo naamini yalikuwa ni moja kati ya mapambano ambayo yalikuwa na msisimko mkubwa sana miongoni mwa watazamaji au miongoni mwa mapambano ambayo yalikuwa ni ya kuvutia. Kwangu mimi sitakosea endapo kama nitayataja haya mapambano kama ni kwangu mimi na kwa mujibu wa timu ya vitasa nje ya ulingo, I mean, yalikuwa ni mapambano matano bora kwa mwaka 2024 kwa miezi 6 ya kwanza, kwa nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024. Sasa hayo ndio ambayo tutakwenda kuyatazama muda mfupi ujao, lakini kama ambavyo unafahamu, Nje ya Ulingo ni kipindi ambacho huwa tunapata nafasi ya kwenda pia kutazama taarifa mbalimbali za masumbwi ambazo zimetokea maeneo mbalimbali huko ulimwenguni, na stori kubwa kwenye mwendelezo wa taarifa hizo ni kile ambacho kimeendelea kumhusu bondia Ryan Garcia ambaye tunafahamu majuma kadhaa yaliyopita alifungiwa na matokeo ya pambano lake dhidi ya Devin Haney yalifutwa, lakini hivi karibuni siku ya Alhamis ya wiki iliyopita shirikisho la ngumi la WBC chini ya rais wake Mauricio Suleiman waliweza kumfungia kutojihusisha na chochote kile ambacho shirikisho hilo watakuwa wanakiandaa. Sasa twende tukatazame na stori nyingine ambazo zimetokea mwishoni mwa juma hili, lakini pia stori zote ambazo zimetokea ndani ya wiki iliyopita kwenye mkusanyiko wa dondoo za nje ya ulingo.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo, huu ni wakati wa kwenda kuzitazama taarifa mbalimbali za masumbwi zilizotokea huko ulimwenguni, na moja kwa moja tuanze kwa taarifa inayomhusu bondia mwenye majanga mengi Ryan Garcia, ambaye wiki iliyopita ameingia kwenye changamoto nyingine mara baada ya kunukuliwa akitoa maneno ambayo alikuwa na ishara ya ubaguzi kwa watu weusi pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu. Garcia alitoa kauli hizo kupitia kwenye mtandao wa kijamii, kitu ambacho kilibua hisia za watu wengi ulimwenguni kote. Kufuatia jambo hilo, shirikisho la ngumi duniani WBC limemfungia bondia huyo na kuziondoa rekodi zake. Hatua hizo zitamfanya Ryan Garcia kutokuwa na uwezo wa kupigana kwani mkanda wa shirikisho hilo. Tukiachana taarifa hizo, sasa tutazame kilichojiri kwenye pambano la masumbwi ambalo lilifanyika nchini Marekani alfajiri ya Jumapili na kushuhudia mabondia kadhaa wakihusika. Shakur Stevenson alikuwa akiutetea ubingwa wake wa WBC dhidi ya Artem na kufanikiwa kushinda kwa pointi za majaji wote. Mbali na ushindi huo, kiwango cha Shakur Stevenson hakikuonekana kuwavutia wengi, huku asilimia kubwa ya mashabiki wakimzomea kwa baadhi ya nyakati. Staili ya upiganaji ambayo ni ya kujilinda kwa Shakur haikuonekana kuwavutia wengi ambao wanatamani kumwona akiwa kwenye mchezo tofauti. Shakur alifanikiwa kuutetea ubingwa wake huo wa WBC ikiwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo tangu aliposhinda mapema mwaka huu. Kwenye usiku huo huo, bondia Keyshawn Davis naye alifanikiwa kushinda pambano lake la raundi 10 dhidi ya Miguel Madueno. Keyshawn alifanikiwa kushawishi majaji hivyo kushinda pambano hilo ambalo limemfanya ashinde mapambano 11 mpaka sasa kwenye keria yake. Na kwa upande mwingine, nyota ajaye kwenye masumbwi duniani Abdullah Mason ameendeleza moto wake mara baada ya kufanikiwa kushinda kwa TKO ya raundi ya tatu dhidi ya Luis Lebron kwenye pambano ambalo lilipangwa kufanyika kwa raundi 8. Mpaka sasa Mason amecheza jumla ya mapambano 14 akishinda yote huku 12 akishinda kwa KO. Wakati huo kocha msaidizi wa Gervonta Davis anayejulikana kama Kenny Ellis amesema bondia Vasyl Lomachenko yupo tayari kuwapisha Gervonta na Shakur waweze kuzichapa kuwania mikanda miwili ya dunia ambayo inamilikiwa na hao wawili, halafu yeye atapigana na mshindi wa pambano hilo mapema mwaka 2025. Hilo imekuja ikiwa tayari Lomachenko alikuwa ameshaanza mazungumzo ya kuzichapa na Gervonta Davis. Kauli hiyo ya Kenny Ellis ina maana ya mazungumzo kati ya kambi ya Gervonta na Shakur itaanza hivi karibuni kuhakikisha pambano hilo linafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Na sasa tumalize kwa kutazama taarifa ambazo zinamhusu gwiji kutoka nchini Mexico, Saul Canelo Alvarez. Inaelezwa kuwa Canelo yupo kwenye mchakato wa kumtafuta mpinzani ambaye atacheza naye kwenye pambano linalofuata miezi michache ijayo. Chris Eubank Jr pamoja na Edgar Berlanga ndiyo majina ambayo yanatajwa moja kwa moja kuweza kuwa mpinzani wa Canelo kwenye pambano hilo. Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa tayari mazungumzo kati ya kambi ya Canelo Alvarez na Mwingereza Eubank yanaendelea ili wawili hao waweze kuchapa. Endapo kama kambi ya Canelo na Eubank zitakubaliana, ina maana Mwingereza huyo atalazimika kupanda madaraja kadhaa ya uzito mpaka kilo 76 kumfuata Canelo. Pambano la mwisho kwa Canelo Alvarez kucheza ilikuwa dhidi ya Jaime Munguia ambalo alishinda kwa point. Ni hayo tu ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye dondoo za nje ya ulingo. Ulikuwa nami Mguu wa Dhahabu Sharif Bayona, hadi wakati mwingine.
Yes, hizo ni stori mbalimbali za mchezo wa boxing ambazo zimetokea maeneo mbalimbali ya ulimwenguni, lakini kubwa ni matokeo ya pambano kati ya Shakur Stevenson dhidi ya bondia Artem ambao limefanyika alfajiri ya Jumapili kama ambavyo umeshuhudia hapo kwenye simulizi. Lakini story ambayo imekuwa ni mwendelezo ni hii ambayo nimegusia hapo awali ambayo imeendelea kumkumba kijana Ryan Garcia ambaye wataalamu wa mambo wanasema ana changamoto ya afya ya akili. Ndio maana umekuwa na mkusanyiko wa matukio mengi sana ambayo yamezidi kutia doa karia yake. Lakini kubwa ni namna ambavyo ameweza kutoa kauli ambazo zilitafsiriwa kuwa ni za kibaguzi dhidi ya dini ya Kiislamu, lakini pia dhidi ya watu weusi, maneno ambayo yalipelekea mashirikisho mbalimbali na mamlaka mbalimbali kumchukulia hatua, wakiwemo WBC ambao wameweza kumfungia kuto kujihusisha na chochote kile ambacho WBC watakuwa wanakiandaa, kwa maana kwamba Ryan Garcia ameondolewa kabisa kwenye viwango, kwenye taarifa, kwenye kazi data za WBC mpaka pale ambapo watajiridhisha kuwa huyu mtu ameweza kupewa nafasi ya kuendelea kuhusika na kile ambacho WBC wamekuwa wakiandaa, ikiwemo yeye kucheza kwenye mapambano ambayo yapo chini ya WBC ama kuwania ubingwa wa WBC kwa ujumla wake. Sasa nilikugusia hapo awali kwamba Nje ya ulingo ya wiki hii ni nje ya ulingo ambayo tunakwenda kuyatazama mapambano matano bora kwenye zile events zetu tano za vitasa ambazo umezitazama kwenye kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu. Nazungumzia mwezi Januari mpaka mwezi Juni. Tulikuwa na events tano za boxing za vitasa. Sasa kwenye hizo events zote tano nimeweza kuchambua chambua na kupata mapambano ambayo ninaamini yalikuwa ni yanastahili kwangu mimi, yanastahili kuwa ni miongoni mwa mapambano matano bora kwa kipindi cha mwaka 2024 ndani ya miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu. Tukiwa tumefika nusu ya kwanza ya mwaka 2024, basi haya ni mapambano matano ambayo tunakwenda kuyatazama siku ya leo. Na moja kwa moja tuende tukatazame pambano la kwanza ambalo kwangu mimi nafikiri linastahili kuwa miongoni mwa mapambano matano bora ambayo yameweza kufanyika ndani ya miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu. Na pambano la kwanza ambalo kwangu nadhani linastahili kuwa hapa ni moja kati ya mapambano ya utangulizi ambayo yalifanyika kwenye usiku ambao bondia Hassan Mwakinyo alikuwa apigane dhidi ya Patrick Allotey kutoka kule nchini Ghana kuwania ubingwa wa WBO. Sasa kwenye ile fight tulikuwa na mapambano ya utangulizi sio chini ya 8. Takriban ilikuwa ni 8. Na kwenye haya mapambano 8 ni pambano la kwanza ambalo linastahili kuwa kwenye huu mchakato mzima ni pambano ambalo lilimhusisha bondia Jamali Kunoga kutoka kule mjini Morogoro dhidi ya bondia Abdallah Muhumba. Hii kwangu ni moja kati ya fights ambazo zilikuwa bora sana za kutazama, lakini isivyo bahati ni fight ambayo pengine haikutazamwa na watu wengi sana kwa sababu lilikuwa ni pambano la kwanza la kufungua usiku ule. Pambano la kwanza kabisa ambalo lilianza saa 1 kamili kwenye ile event ilikuwa ni kati ya Jamali Kunoga dhidi ya Abdallah Muhumba. So na mara nyingi tunafahamu Watanzania wengi na duniani kwa ujumla wapenzi wa boxing wamekuwa wakianza kufuatilia kwenye kuangalia mapambano ambayo yanakuwa yamesogea sogea kuanzia saa 3 saa 4 na kuendelea. Mapambano ambayo yanaanza mapema wengi wanakuwa hawayatazami, isipokuwa wale ambao ni wapenzi ukweli wa mchezo wa boxing ndio ambao wanakuwa kwenye screen kuanzia pambano la kwanza, bauti ya kwanza mpaka bauti ya mwisho. Sasa hii ilikuwa ni bauti ya kwanza kabisa ya usiku ule, na kwangu mimi moja kati ya sababu ambayo iliniongoza katika kuichagua hii pambano ama hili pambano kuwa miongoni mwa mapambano yangu matano bora kwenye kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka huu ni kwa sababu hii fight ilikuwa mwanzo mwisho, kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 6 ilikuwa ni action, ni action. Waingereza wanasema ilikuwa ni action packed fight. Yani ilikuwa kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 6 hawa watu wawili Jamali Kunoga na Abdallah Muhumba walikuwa wanapigana. Of course raundi ya kwanza Muhumba ni kama hakutarajia Jamali Kunoga angekuja kwenye staili ile ambayo alikuja nayo. Jamali Kunoga tunamfahamu, of course ni bondia mzuri sana, lakini sio mtu ambaye anakuwa aggressive mara zote. Lakini kwenye hii fight dhidi ya Abdallah Muhumba kuanzia raundi ya kwanza alikuwa aggressive, kitu ambacho ni kama kilimshtua Abdallah Muhumba ambaye hakutarajia kile kitu. Lakini raundi hizo za mbili za mwanzo, mbali na Muhumba kushtushwa na ile style ya upiganaji ya Jamali Kunoga, ilikuwa ni raundi ya kwanza ambayo na ya pili ambazo Abdallah Muhumba alifanikiwa kuconnect punches kadhaa, lakini baada ya pale Jamali Kunoga akaweza kuichukua fight kwa sababu Abdallah Muhumba ni kama alikuwa hajajiandaa kwa ile style ya upiganaji. Kwa hiyo ilimpa wakati mgumu yeye kuweza kuendana na kile ambacho Jamali Kunoga alikuwa amekileta. So ilipofika raundi ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita ilikuwa ni raundi ambazo nafikiri Kunoga alizichukua kwa sababu alikuwa amejiandaa kwa ile aggressiveness ambayo alikuwa ameileta, na isivyo bahati kwa mpinzani wake Abdallah Muhumba alikuwa hajajiandaa kwa kile ambacho alikuwa amekileta. So alikuwa anapigana, lakini ulikuwa unaona kabisa Muhumba alikuwa amepelekwa kwenye maisha ambayo alikuwa hajayazoea. Kwa hiyo ikawa ni faida kwa Jamali Kunoga ambaye aliweza kuconnect punches nyingi sana. Lakini hii ilikuwa ni moja kati ya fights ambazo nilishuhudia body punches nyingi sana kwa sababu mabondia wote wawili walikuwa wanapigania kwenye umbali wa karibu, kwenye close range tunasema, kwenye close distance. Sasa body punches mara zote huwa zinakuwa effective sana endapo kama unakuwa mnapigana kwenye mazingira ya karibu karibu sana. Sasa kwa sababu hiyo tukashuhudia idadi kubwa ya body punches kwenye hii fight.
kutokana na mapigano ya umbali wa karibu, lakini kwangu ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri sana ambazo nilishuhudia Jamal Kunoga amezicheza na alini surprise sana kwa sababu sikumtarajia kumuona akiwa anacheza kwenye staili hii ambayo alikuwa amekutana nayo na akaweza kushinda kwa points fight. Kwangu ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri sana kwa sababu ya namna ambavyo ilikuwa na intensity ya hali ya juu, actions muda wote, na ndio kitu ambacho mashabiki wa boxing duniani huwa wanapenda. Twende tukatazame kile ambacho kilijiri kwenye hii fight, na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri sana za kutazama kutokana na kile ambacho mabondia hawa wawili walikuwa wamekileta kwenye ring. Jamal Kunoga dhidi ya Abdallah Muhumba.
Baada ya ile ngumi kupiga, kwa hiyo akaenda chini moja kwa moja. Kwa hiyo inawezekana refa aliona ni impact ya ile ngumi ndio imemfanya, ingawa haikuwa nzito kama ambavyo umeiona. Naam, raundi ya sita hii, Abdalla naye anarudi, anataka kurudi katika staili ya Jamal.
Yeah.
Ingawa Jamal hajaanza kama ambavyo ameanza. Hey, tena huyo
Yaani
Abdalla we Abdalla, Abdalla we Abdalla we.
kidogo kuna changamoto kwa Abdalla, naona kama vile tenki limepungua gesi.
Miguu yake ukiweza kuiangalia unaona kabisa Aida unaitaga miguu ya nyuma. Miguu ya nyuma ichanganyi sasa.
Na kama unamsikia kwa Bibi Pengo anamwambia Jamal Kunoga tulia tulia Saibogi.
I say, oh! That was a nice punch. Na need follow up. Kwa kweli kidevu kule kule tena.
Ni short punch.
Jamal Kunoga
Na ana overhand nzuri sana na pamoja na pakati.
sikujua anaitwa Cyborg.
Ndio nimesikia bwana Babi Pengo anamuita kwenye kona kule, tulia bwana Cyborg.
Aida, Cyborg.
Bwana jina lingine la Jamal Kunoga hilo.
Ukishasikia mtu anaitwa Cyborg tulia.
Na ni Cyborg kweli, simuona anapigana huko za mvuja damu.
Namsikia Pengo anamwambia Jamali tumbo bovu huyo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tumeshuhudia raundi mbili zilizopita Jamali kapiga body punches nyingi sana.
Kwa hiyo
Kaambiwa na kocha wake kwenye kona Abibu Pengo, tumbo la mpinzani ni bovu.
kumbe Pengo akikaa kwenye kona anaona vitu vingi. Unajua kuna mtu ambaye anakuwa na uvumilivu, inawezekana akikaa kwenye training ana body punch bado anapiga na
Unaona hizo body punches. Hizo body punches zote hizo.
Namuona pakati za kidevu.
oh,
Kwa ni uppercut nzuri ya chini na juu.
anampa distance ili aweze kuliona tumbo.
Nice body shot.
Anamwambia njoo hapa. Haya, umepumzika eh? Haya, acha mkono wangu huu. Narudi tena body punch hapa hapa, sitoki mbali. Nipe, chukua hiyo, chukua nyingine, nyingine hiyo. Nyingine tena.
Body shot nyingine nzuri. Body
Piga tena.
I say Jamal Kunoga amebadilika sana.
shot nyingine nzuri.
Hii mechi amecheza Fadhili Majiha kucheza hivi, wana mechi zake zote za nyuma.
Sana.
Yaani
Alikutana na chuma Fadhili Majiha sio mwepesi.
Fadhili Majiha chuma kingine.
Champion.
Na ule si ndo mbabe wa Tanzania.
Yule ndo mbabe. Yule mbabe.
Tanzania one.
Nyota nne sio mchezo.
Yeah.
Haya, bado anasukuma ngumi nyingine tena.
Nice. Left, nice left.
Anaenda kama vile hajui anafanya nini. Ni open fight hii kwa Jamal Kunoga kwa sababu unamuona Abdalla ni kama vile anataka afanye kitu, akili nataka, lakini mwili wake hautaki kuelekea kule.
Abdalla kachoka kusema kweli, unamuona kabisa hata mikono
Lakini kwa kiasi fulani naye Jamali naye upepo umekata kwa kiasi fulani.
yeah. Na Jamali naye huoni saizi kurusha ngumi za nguvu kama mwanzo, bado anasikilizia sana na anapokea panchi nyingi.
Hivi videvu hivi Abdalla
Ila hata hivyo mvumilivu sana, maana yake vima alivyokutana navyo sio poa.
vyuma vingi sana. Hivi waga mnatafuna nyama asubuhi?
Yeah, unatafuna nyama of course.
Zugu usinizuge hapo.
Inategemea, kuna vima kutana navyo hata uji haunywi.
Yes, hiyo ndio pambano kati ya Jamal Kunoga dhidi ya Abdallah Muhumba.
Nitamuuliza mama Zugu.
Na pambano letu la pili kati ya matano ambayo nimeyachagua ambayo yalikuwa bora kwa kipindi hiki cha nusu ya kwanza ya mwaka ni pambano ambalo lilimkutanisha Mtanzania, mtoto ambaye ametokea kwenye familia ya ngumi, mtoto wa gwiji, mmoja kati ya mabondia bora kabisa wa muda wote kwenye historia ya ngumi ya Tanzania, na mzungumzia Rashid Matumla ambaye kijana wake Amir Matumla alikuwa anacheza dhidi ya bondia Regan Pacho ambaye ni raia wa Kongo. Hili lilikuwa ni pambano la utangulizi kwenye usiku ambao bondia Hassan Mwakinyo alikuwa pia apigane dhidi ya bondia Patrick Alote. Ilikuwa ni fight ambayo Amir Matumla alitumia kuweza kujitambulisha kwa Watanzania walio wengi ambao walikuwa wanamfahamu, lakini ilikuwa ni fight ambayo Amir Matumla alikuwa anaitumia kuweza kuwakumbusha watu, kuwakumbusha Watanzania kwamba ukoo wa Matumla, familia ya Matumla bado ina exist kwenye ngumi za kulipwa za Tanzania na iko kwenye mikono salama. Pengine kwa miaka kadhaa ijayo itaweza kurejea kile ambacho baba zake wadogo na babake mkubwa, babake mwenyewe Rashid Matumla Waliweza kukifanya kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ilikuwa ni moja kati ya fight nzuri sana za kutazama ambazo mwisho wa siku matokeo yake yalionekana kupingwa na wengi sana, na mimi nafahamu kwa nini walipingwa. Ilikuwa ni matokeo ambayo wengi walikuwa wanaamini labda pengine Regan Pacho alikuwa ameshinda. Kwa nini? Kwa sababu na kujibu sasa kwa nini hii fight ilikuwa na matokeo ambayo ilikuwa ni controversial. Duniani kote kwenye fights ambazo huwa zinahusisha staili hizi mbili za upiganaji, aggressor dhidi ya pointer. Pointer ni yule bondia ambaye ana score, anatembea, ana score tata tata, anatembea, huwa ashindani mara nyingi, yani anakuwa anahesabu, anatembea muda wote. Aggressor ni yule ambaye muda wote anamtafuta, anamkimbiza mpinzani wake, anamtafuta mpinzani wake. Sasa mara nyingi sana wengi huwa wanachukuliwa na ile aggressiveness ya mtu. Yaani bondia akiwa aggressive, akiwa muda wote anamkimbiza mpinzani wake, basi wengi wanaamini huyu mtu amestahili kushinda. Lakini boxing ni mchezo wa kuscore zaidi. Huwa haijalishi umekuwa aggressive kiasi gani au umerusha ngumi nyingi kiasi gani. Kinachotazamwa ni namna ambavyo umekuwa mzuri kwenye kukwepa, kwenye kukwepa wewe kutokupigwa, na kwenye kuhesabu wewe points, kwenye kuscore points, kwenye kufikisha ngumi ambazo zinatua kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni sahihi, na kwenye kuifanya ile defense yako. Unajua kwenye vile vigezo ambavyo majaji wanavitumia kwenye kuscore points, defense ama namna ya kuzuia kupigwa ni moja kati ya mambo ambayo majaji wanayatazama sana. Sasa ukiwa bora kwenye kuzuia kupigwa na wewe ukawa unampiga mpinzani wako, automatically wewe ndiye ambaye utakuwa favored. Sasa ingawa pia aggressiveness ama kuwa aggressive ni moja kati ya vigezo ambavyo pia majaji wanavitazama, lakini kuwa aggressive peke yake pasina wewe kuwa una connect ngumi nyingi kwenye target na bila wewe kuwa na kuonyesha defense nzuri huwa haitoshi kwa kufanya wewe kushinda fight. Sasa hii fight kati ya Amir Matumla dhidi ya Regan Pacho ilikuwa ni fight ambayo Matumla alikuwa anatembea muda mwingi, anatembea, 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 wakati Regan Pacho alikuwa muda wote anamtafuta Matumla, anamset ili asimame waweze kupigana naye kwenye umbali wa karibu. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa anampa shida pia Regan Pacho ilikuwa ni ile footwork ya Amir Matumla. Amir Matumla alikuwa mzuri sana kwenye defense, kwenye kuzuia kwa kutumia movements za sehemu ya juu ya mwili, kupisha, anakuwa ana dodge punches, anakwepa vizuri sana, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kujilinda kwa kutumia miguu yake, kutengeneza angles za kujilinda. Akiwekwa kwenye kamba au kona za ulingo, alikuwa na uwezo mkubwa wa kutoka na mguu wake wa nyuma na pivot, anatoka anategua mitego. So hiyo ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa anampa wakati mgumu sana Regan Pacho kwanza kumtafuta na kumkamata bondia Ahmed Matumla. Na kwangu mimi ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri sana kwa sababu tulishuhudia styles mbili ambazo zinakinzana kwenye mchezo. Yaani mmoja anakuwa ana aggressor, ana muda wote yupo aggressive, anamkimbiza mwenzake dhidi ya mmoja ambaye alikuwa anamkimbia mwenzake kwa kiscore na kutumia vyema footwork yake ambaye ni Ahmed Matumla. So tukatazame kile ambacho kilijiri kwenye hii bout, na utaniambia kama nawe unakubaliana na mimi kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya fight nzuri za kutazama kwa miezi 6 hii ya kwanza ya mwaka 2024.
Naona Amir Matumla anafanya vizuri kwa sababu ana score, ana defense, umeona anatembea vizuri. Na Regan Pacho hajapata zile key victory za kumuingia Amir Matumla. Yaani bado hajapata ule close distance nzuri kabisa. Anajaribu kuingia lakini anawekwa mbali.
Haya, anajaribu kukoki, kutaka kufanya counter, lakini bado mkono umekaa sehemu ile ile, hamna ngumi iliyofika.
Ametoka.
Kwepa tena vizuri kabisa. Shughuli ni ya moto.
Nice body shot.
Oh! What a body
Nice body punch.
Hapa katikati ya tumbo.
punch sana.
Na huyo mkongo yuko vizuri sana, ile ngumi ni kali mno mpaka umeisikia kabisa huku.
Oh! Nimeisikia.
Lakini ana uvumilivu wa juu. Hajaenda chini. Yaani hapo ndo unaona uzuri wa fitness. Yaani hapo ndo mazoezi yanaongea. Kwamba wote wawili wamefanya mazoezi hao.
Shughuli ni ya moto. Uliyelipia kingamuzi na unayeangalia mpaka muda huu, najua hujajutia. Vibanda umiza baada ya kuisha ligi kuu na uhakika mambo yanaendelea. Ujugu Arena.
Alafu Ujugu kesho aje atudanganye alichokiona hapa.
Yeah.
Bado footwork ya Amiri naona inaendelea kumpa wakati mgumu sana Regan Pacho. Unaona kabisa anapata wakati mgumu na hizo movements za Amir Rashid Matumla, especially kwenye namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuendelea ku keep your distance na mguu wake wa nyuma ku move.
Na yuko fiti. Nimeweza ukiweza kuangalia angalia kile refa ambacho akioni muda wote, clinching ambayo iko katika mkono wa kulia wa Regan Pacho. Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Safi. Safi, anafanikiwa sana mara kadhaa kama hivi Pacho
Ndio
Yeah.
kumpeleka kwenye kamba, kumpress, lakini hauoni sasa akinufaika mara baada ya kufanikiwa kumkamata. Sasa amemkamata, lakini huoni akinufaika. So nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo Pacho anapaswa kuyaongeza. Anampress vizuri, anamkimbiza, lakini baada ya hapo huoni akifanikiwa kufanya chochote kitu.
finishing ya jambo lake analianzisha.
Nice boy, left hook.
Na Pancho kila anapokuwa counted anataka kutafuta kurudisha haraka haraka.
Left hook nyingine kali.
Nadhani sio dalili nzuri kwake kama atakuwa anakwenda kutaka kurudisha ngumi. Amir amekuwa kicount na kurudi nyuma. Amir Matumla anamtamanisha Pancho kwamba nipo hapa, lete ngumi. Anapeleka ngumi lakini anafanikiwa kutoka. Amepata gadi, imerudi
Huyu Pacho ana nguvu sana ila hajajua jinsi ya kumwingia tu Matumla.
sana.
Na moja kati ya mambo ambayo naona Pacho
Yes, hiyo ni bout kati ya Regan Pacho dhidi ya Amir Matumla, moja kati ya fights ambazo tulipata nafasi ya kuzitazama kwenye kipindi hiki cha miezi 6 ya mwanzo ya mwaka huu 2024. Sasa kabla ya kwenda kutazama bout nyingine ya tatu, ya nne na ya tano ambazo zitakuwa zinatufungia kipindi chetu cha leo, twende kwenye break fupi, kwenye mapumziko mafupi, tukanywe maji kidogo, na tutakaporejea tutakwenda kutazama bout nyingine tatu ambazo zimesalia kabla ya kwenda kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo special kabisa kwa ajili ya kutazama ama kureview fights tano ambazo zilikuwa bora ndani ya kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2024. Yes, tumerejea kwenye mchakato mzima wa ugawaji na uwasilishwaji wa maarifa ya sayansi tamu ya mchezo wa boxing, sweet sayansi, na kama ambavyo tulianza hapo kabla, kipindi chetu cha leo tunatazama mapambano matano ambayo yalikuwa ni ya kuvutia sana kwenye kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2024. Na moja kwa moja twende tukatazame pambano letu la tatu kwa siku ya leo, miongoni mwa mapambano matano ambayo yalikuwa bora kwenye kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2024. Na hapa sasa tunakwenda kutazama pambano kati ya bondia Said Bwanga dhidi ya Said Mkola. Hii ilikuwa ni fight ya juzi juzi tu hapo, ilifanyika kwenye usiku wa Dar Boxing Derby, usiku ambao ulibebwa na pambano kuu kati ya Nassibu Ramadhan dhidi ya Juma Choki, na ilikuwa ni event ambayo ilifanyika tarehe 30 ya mwezi wa 6, lakini pambano hili kati ya Said Bwanga dhidi ya Said Mkola, kwangu mimi na kwa mujibu wa wengi ambao walifuatilia ile event na kutazama hii fight, wanakubaliana na mimi kwamba ilikuwa ni moja kati ya mapambano mazuri sana ya kutazama kwa siku ile, na yalikuwa ni moja kati ya mapambano ambayo yanastahili kweli kuwa miongoni mwa mapambano matano bora kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Ilikuwa ni fight nzuri sana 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 ambayo tulishuhudia matumizi makubwa pia ya akili, tulishuhudia nguvu, wakati huo huo tulishuhudia zile mbinu ambazo ni rasmi za kwenye mchezo zikitekelezwa na wote wawili, lakini ni Said Bwanga ndiye ambaye alikuwa bora hatua kadhaa dhidi ya mpinzani wake Said Mkola. Tulishuhudia fight ambayo ilikuwa na nyakati za kutofautiana. Kuna baadhi ya muda tulikuwa tunashuhudia inside fighting, kwa maana ya mabondia hawa wawili wakipigana kwenye umbali wa karibu. Baadhi ya muda tulikuwa tunashuhudia wakipigana kwenye kwenye distance ama wakipeana nafasi na kupigania kwenye hiyo distance. So ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa na actions ambazo ni za tofauti tofauti. Kuna wakati unashuhudia inside fighting, kuna wakati unashuhudia outboxing wakipigana kutokea mbali. Moja kati ya mambo ambayo niliona yalimfanya Said Bwanga kuwa hatua kadhaa mbele ya Said Mkola kwenye hii fight ilikuwa ni namna ambavyo aliweza kumdhidi mpinzani wake Mkola ambaye alikuwa na nguvu na power, lakini hakuwa na timing nzuri sana kuliko Said Bwanga. Bwanga moja kati ya silaha zake kubwa kwenye ring always huwa imekuwa ni timing yake. Amekuwa ni mzuri sana kwenye kutime matendo ya wapinzani na kuweza kuwakamata kirahisi, na hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yalimsaidia kuweza kutengeneza tofauti kati yake na Said Mkola ambaye alikuwa kwenye muda ambao alikuwa anaanzisha majibizano ya karibu, still alikuwa hafanikiwi sana kumkamata Mkola, amini kumkamata Said Bwanga, kwa sababu Bwanga alikuwa anamtime vyema sana, kwa anamwai, anamkamata, anamwai, anamkamata, anamwai, anamkamata, kitu ambacho kilimfanya Said Bwanga azidi kujitengenezea utofauti kwenye scorecard za majaji. Lakini kubwa ilikuwa ni left hook, moja kati ya ngumi ambayo ilimsumbua sana Said Mkola kutoka kwa Said Bwanga ilikuwa ni left hook. Yeah? Left hook ya Said Bwanga, moja kati ya ngumi zake bora, na nimezungumza hii mara kadhaa. Left hook ya Said Bwanga is one of the best left hooks ambazo tuko nazo kwenye boxing ya nchi yetu, yani kwenye boxing ya Tanzania, miongoni mwa mabondia ambao wana left hook kali, one of the best left hooks kwenye boxing ya nchi yetu ni hiyo left hook ambayo Said Mkola yuko nayo. Iko faster sana, iko sahihi muda wote inapotoka, na inapotoka basi huwa ni hatari sana kama inamkamata mpinzani, na ndio ngumi ambayo nilishuhudia ikimpeleka chini bondia Said Mkola. Lakini kabla ya kumpeleka chini Mkola raundi ya 8, raundi ya 7 pia Mkola aliingia kwenye matatizo mara baada ya kukutana na hiyo left hook kali sana, ambayo ikampeleka ikamfanya apate shida aumie, lakini akaweza kusurvive na kutoka kwenye ule mtego akamaliza ile round, ilikuwa round ya 7. So left hook ya Said Bwanga, timing yake ni moja kati ya mambo ambayo yalitengeneza tofauti mkubwa sana kwenye hii bout kati ya Said Bwanga na Said Mkola, na tukashuhudia Said Bwanga akishinda hii fight kwa points za majaji. Tuende tukatazame kile ambacho kilijiri kwenye hii fight.
Akijiandaa. Haya, tuende kwenye raundi ya saba, tuone kile ambacho kinaenda kutokea, ikiwa imesalia raundi moja pekee.
Oh!
Oh!
Haikuwa knockdown.
Ile kateleza, ile canvas kateleza basi.
Yes, haikuwa knockdown kwa mujibu wa
Referee Manuel Mlundwa anasema no, hii ilikuwa
yes.
Safi. Eish.
ameteleza, na Said Mkola ni kama anataka kuendeleza kile ambacho amekiona kwamba mimi naweza nikafanikiwa hapa.
Mwana nice body punches. Ai.
Said Bwanga akaona subiri kwanza.
Mechi ya moto mzee.
Ana Said Bwanga akaona hapa lazima utafute sehemu ya kupumzikia, kituo kiko wapi?
Naam.
Said Mkola
Na Said Mkola anapambana sana kwa sababu kumbuka ile ahadi aliyoahidi kwamba akishinda anataka Ibrahim Class.
na ni kama anaitafuta KO.
Sasa anaitafuta ile opportunity.
Ni kama anaitafuta KO, na hapa nipige nikupige, na hii inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa yoyote yule. Na Said Mkola naye ameingia akiwa tuchezee kwa ukaribu tuone.
Mwenye timing nzuri, mwenye power ndiye ambaye atanufaika kwenye inside fighting.
Bas atafanikiwa.
Yaani mnapokuwa mna exchange punches kama hivi, kwa timing nzuri utamkamata mara nyingi.
Yeah. Na hii ndio michezo naipenda mimi, kwa mimi binafsi na enjoy sana kuona michezo kama hiyo kwa sababu ndio zile pesa za kiamuzi watu tuzolipia tunazienjoy kwa sababu tunaona watu wanashindana.
Yeah. Yeah.
Sio nataka kuona watu wanapigana bwana, sio wanaviziana. Na huko raia wanaoangalia kwenye TV ndio vitu hivyo wanapenda zaidi.
Tutazamane kwa ukaribu kisha tuoneshane makali. Haya, twende.
Yeah. Yeah.
Said Bwanga dhidi ya Said Mkola, vita ya kina Said. Watu wanasema Bwanga Bwanga, lakini Said Mkola pia watu wake wapo hapa, wanasubiri kuona kile ambacho atakifanya.
Yeah.
Raundi hii ya saba imekuwa pia na vitu vya namna yake. Tazama hiyo.
Yaani natamani ndio raundi ya kwanza hivi.
Lakini bahati mbaya raundi ya 7.
Hiyo pumzi ipo,
What a fight.
Yeah.
What a fight.
Yeah.
ina vitu vingi sana vizuri vya kushuhudia.
Oh!
Oh, no! Said Bwanga alienda left na anataka kama kumaliza.
Oh!
Said Mkola anaona hapa nitafute kituo cha kupumzikia. Said Bwanga alimdhibiti vizuri sana Said Mkola. Aidan akutana na left hand Na baada ya hapo akapepesuka, kamba ikamuokoa, ikamrudisha. Bado anaendelea. Said Bwanga ni kama anaona sasa mimi naweza nikaimaliza hii, lakini asisahau kwamba huyu ni Said Mkola, anaweza kawa kama anamvizia. Body punch anaendelea. Said Bwanga anataka kumuonyesha jina la Said la nani. Said Bwanga anapigania jina la Said.
Hey.
Said Bwanga
Yani mechi Bwanga yani kama ataitumia raundi vizuri anaweza kaimaliza hii mechi.
raundi ya 7
Hizo left hook zina madhara sana na zinampata sana Said Mkola. Kona Said Mkola haijashtuka kuhusu hizo left hook za Said Bwanga.
Mkola anakubali. Mkola anataka kujaribu kufanya kitu chochote kile, lakini ni kama alikuwa anasubiri kengele pekee kwa ajili ya kumwokoa. Ukimwangalia sura yake.
Yes, hiyo ilikuwa ni pambano kati ya bondia Said Bwanga dhidi ya Said Mkola. Kwangu ni moja kati ya mapambano matano ambayo ninaamini yanastahili kuwa hapa ambako yamekuwa siku ya leo, kuwa miongoni mwa mapambano matano bora kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Kabla ya kwenda kutazama fights zetu mbili za mwisho za siku ya leo, nataka nikupeleke moja kwa moja kwenye moja kati ya segments ambazo umekuwa ukizitumia ewe mtazamaji wa Azam TV kujifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali ya zamani, lakini mambo mbalimbali ambayo yaliwahi kuwa kuweka alama au kuwafahamu kwa kiasi fulani baadhi ya mabondia ambao tuliwahi kuwasikia au kuwatazama miaka ya nyuma wakicheza kwenye ngumi za kulipwa huko duniani. Na huu ni wakati wa mimi kupeleka kwenye Neutral Corner ya siku ya leo, na kwenye Neutral Corner ya siku ya leo nimekuletea moja kati ya mabondia bora kabisa kwenye ngumi za uzito wa juu, moja kati ya mabondia bora kabisa kwa kutokea nchini Marekani, na moja kati ya watu ambao wameweka alama kubwa sana kwenye ngumi za kulipwa huko duniani. Na mzungumzia Evander Holyfield, The Real Deal ndiye ambaye tuko naye kwenye Neutral Corner ya siku hii. Twende tukamtazame Evander Holyfield alipotokea na yale yote ambayo aliyafanya kwenye ngumi za kulipwa huko ulimwenguni.
Mtazamaji wa Nje ya Ulingo Neutral Corner, wiki hii tunamtazama mmoja kati ya mabondia bora kabisa wa muda kwenye ngumi za uzito juu, yaani heavyweight, na huyu si mwingine bali ni gwiji kabisa Evander Holyfield. Mwamba huyu alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1962 huko Atmore, Alabama nchini Marekani. Kama ilivyo na michezo wengi hasa upande wa masumbwi, Evander hakuzaliwa kwenye familia yenye uwezo mkubwa wa kiuchumi. Kwenye familia yao, Evander alizaliwa kama mtoto wa mwisho kati ya watoto 9. Baada ya miaka kadhaa ya kuishi Alabama, baadaye akiwa bado mdogo, familia yao ilihamia mjini Atlanta, Georgia. Akiwa Georgia, yeye na ndugu zake wengine walikwenda kuishi eneo hilo ambalo lilikuwa linasifika kwa matukio mengi ya uhalifu. Evander alianza kujifunza ngumi akiwa na umri wa miaka 7 na alipofikisha umri wa miaka 13, mwamba huyu alifanikiwa kufuzu michuano ya Olympic kwa vijana wadogo, yaani Junior Olympics. Kama ilivyo kwa mabondia wengi ambao wanacheza masumbwi nchini Marekani, Evander Holyfield alifanikiwa kuwa na taaluma ya ngumi za ridhaa ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani alipofikisha miaka 20, yaani 1983, alifanikiwa kuiwakilisha USA kwenye mashindano ya ngumi za ridhaa kwa bara la Amerika na kufanikiwa kushinda medali ya fedha. Mwaka mmoja baadaye, yani 1984, Evander Holyfield alikuwa bingwa kwenye michuano maarufu ya Golden Gloves na kufanikiwa kujumuishwa kwenye timu ya taifa ya ngumi za ridhaa ya Marekani iliyoshiriki michuano ya Olympic Los Angeles, California mwaka huo huo wa 1984. Kwenye michuano hiyo alifanikiwa kushinda medali ya shaba. Na huo ndio ukawa mwisho wa taaluma yake kwenye ngumi za ridhaa. Mwamba huyu akatangaza kuingia kwenye ngumi za kulipwa. Mwezi 11 1984 alicheza pambano lake la kwanza kwenye ngumi za kulipwa, huku nako aliwasha sana moto, kwani huyu ndiye bondia wa kwanza kwenye historia ya boxing kushinda mikanda yote mikubwa kwa wakati mmoja kwenye madaraja mawili tofauti. Alifanya hivyo kwenye cruiser pamoja na heavyweight. Kama hivyo haitoshi, Evander Holyfield ndiye bondia pekee kwenye uzito juu kuwa bingwa mara 4 wa dunia katika daraja hilo. Na kama hiyo haitoshi pia, huyu ndiye bondia pekee kwa kumpiga Mike Tyson kwa mara mbili kwenye ngumi za kulipwa. Alifanya hivyo 1996 na 1997. Hakika huyu ni mmoja kati ya mabondia bora kabisa kwenye uzito juu, Evander akitundika gloves zake na kuhitimisha career yake ndani ya mwaka 2014. The Real Deal. Na huo unatimiza mwisho wa Neutral Corner ndani ya wiki hii. Ulikuwa nami Mguu wa Dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Hey, huyo ni Evander Holyfield, the real deal. Binadamu pekee kuwahi kumpiga Mike Tyson mara mbili. Ndio bondia pekee. Mike Tyson kwenye career yake amepigana na mabondia wengi sana, lakini bondia pekee ambaye alimpiga, alimsumbua mara mbili alikuwa ni Evander Holyfield. Alimpiga mwaka 96 kwa technical knockout ile ya raundi ya 11, na akampiga pia mwaka 97 kwenye rematch ambayo Mike Tyson alikuwa disqualified mara baada ya kumng'ata sikio, kutafuna sikio lake. Huyo ni Evander Holyfield. Yes, tukiachana na mambo ya neutral corner na Evander Holyfield, nikupeleke kwenda kutazama pambano letu la nne la siku hii ya leo, miongoni mwa haya mapambano matano ambayo nimekwambia ambayo tunatazama siku hii ya leo. Na pambano hili ni pambano ambalo linamhusu Jini Makata, mtu chuma, Selemani Kidunda Mamba. Ilikuwa ni usiku ambao alikwenda kuyapima maarifa yake ya mchezo wa boxing dhidi ya mwamba kutoka nchini Afrika Kusini Assemahle Wellem. Hii ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri sana za kutazama, moja kati ya fights ambazo tulishuhudia Selemani Kidunda pia akiulizwa maswali mengi sana magumu. Ilikuwa ni pambano gumu la kwanza kwangu mimi kwa Selemani Kidunda kucheza tangu alipoingia kwenye ngumi za kulipwa professional boxing mwaka 2019. Tangu Kidunda ameingia kwenye professional boxing mwaka 2019, fight dhidi ya Assemahle Wellem kwangu mimi hii inabaki kuwa ni moja kati ya fights ngumu kabisa ambazo Selemani Kidunda aliwahi kucheza, na ingawa hakupoteza kwa mujibu wa majaji, ilisha kwa point, kwa draw, lakini kwangu ilikuwa ni pambano gumu sana kwa Selemani Kidunda kucheza, na mtihani mkubwa ambao aliletewa kwenye hii fight ulikuwa ni mtihani ule ule ambao tulishuhudia pia Twaha Kiduku kumshinda wa kuidhibiti jab ya Assemahle Wellem. Assemahle Wellem ni bondia ambaye ukiangalia ngumi yake bora ni jab akiwa anashambulia, ngumi yake ambayo anatumia kama defense pia ni jab. So jab ya Assemahle Wellem amekuwa akiitumia kama offense, kama ndo silaha yake kubwa kwenye kushambulia, lakini moja kati ya mambo ambayo amekuwa akiyatumia pia kwenye defense yake, kwenye kujilinda dhidi ya opponent wake, kuwaweka mbali, kuwafanya wakae mbali, wachezee kwenye distance ambayo itawafanya wasio comfortable sana kuingia ndani na kumkamata yeye kirahisi. Na ni moja kati ya mambo ambayo Kidunda alikutana naye kwenye hii fight na alihangaika nayo sana. Assemahle Wellem mkiangalia uchezaji wake ni bondia ambaye hana ngumi nyingine ambayo ni hatari, hana right hand ambayo ni kali, hana sijui right hook uppercut yote ambayo ni kali, ni jab plus left hook yake. Na kwenye hii fight ni moja kati ya mambo ambayo pia tuliyashuhudia dhidi ya Selemani Kidunda. Tulishuhudia fight ambayo kulikuwa na knockdowns mbili. Knockdown ya kwanza Assemahle Wellem alimkamata Amini Kidunda alimkamata Assemahle Wellem akamwangusha chini, akahesabiwa, akarecover. Na knockdown ya pili ilikuwa ni Assemahle Wellem round ya 12. Hii ilikuwa ni fight ya round 12. Round ya 12 Assemahle Wellem akaanza kumkamata pia Kidunda akaanguka chini. Twende tukatazame kile ambacho kilijiri kwenye hili pambano.
Kwenye jabu yake muda wote anairuhusu kuiachia.
Na huwa ni mzuri kwenye kulenga na jabu yake.
Haya.
Sio lazima kichwa kiwe kwenye motion, kwenye mwendo muda wote ili kuipisha ama kuizuia hiyo jab. Kama uipar au iblock, then kichwa kiwe kina move muda wote.
Yeah. Na Sele yeye
Oh! Selemani Kidunda ni kama unaionea utani, lakini ngumi imelenga sehemu yake. Selemani Kidunda anasema mimi ndiye Jini Makata na kuja kumaliza.
Jini
Selemani Kidunda anataka kumaliza ngumi. Selemani Kidunda Asman anajaribu kutuliza, lakini bado ni dakika 2. Selemani Kidunda,
Amekuwa mjanja. Amekuwa mjanja. Amekuwa hajataka kuingia kwa nguvu na kuamua kuwa mtulivu na kuendelea kuscore na jabu yake.
experience matter. Experience matter
Yeah. Yani kwenye level kama hii na kwenye fight ya aina hii, uzoefu ama experience ni moja kati ya mambo ambayo bondia unahitaji kuwa nayo kuweza kushinda fight.
kabisa.
Ni nini unataka ufanye, wapi ufanye?
Na nifanye nini nikikutana na nyakati gani ngumu kwenye fight.
Selemani Kidunda na Osmani, nani ataenda kupigana ubingwa wa dunia?
Yes, hilo ni pambano kati ya bondia Assemahle Wellem dhidi ya Selemani Kidunda, moja kati ya mapambano bora kabisa ambayo tuliyashuhudia, tukimshuhudia boxer punch Selemani Kidunda dhidi ya pure boxer Assemahle Wellem, na majaji wakaiamua kuwa ni draw.
Nani?
Na wewe nakuachia mtazamaji, utaiamua wewe ukitazama, ukienda kwenye YouTube channel ya Azam TV ukaitazama kiurefu, utaniambia unakubali ilikuwa ni draw au unahisi kuna mmoja kati ya wawili haistahili kushinda, kwa maana ya either Selemani Kidunda au Assemahle Wellem. Twende tukatazame fight yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Ni pambano ambalo linatufungia mapambano matano bora kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024. Na hii ni fight ambayo ilimkutanisha bondia Nasib Ramazan dhidi ya Juma Choki. Ilikuwa ni tarehe 30 ya mwezi Juni, mwezi wa 6 mwaka 2024. Ni pambano ambalo lilifanyika viwanja vya Posta Kijitonyama, na hii ilikuwa ni moja kati ya fights nzuri mno, moja kati ya fights bora za kutazama, fights ambayo ilikwenda kadiri ya matarajio ya watazamaji, ilikwenda kadiri ya matarajio ya wapenzi wa mchezo wa boxing. Bila shaka ilistahili kuwa pale juu. Ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa na speed, kwa maana ile kasi ya fight ilikuwa kubwa, ufundi, akili kubwa ya mchezo kwa Nasib Ramazan, akili kubwa ya mchezo kwa Juma Choki. Moja kati ya fights ambazo tulishuhudia counter punches nyingi sana. Unajua Nasib kwenye hili pambano alichagua kuwa counter puncher. Alikuwa akisubiri mara nyingi sana Juma Choki awe anaanza anajibu. Anaanza anajibu kwa counter. Na alifanikiwa kwa kiasi chake kwenye kutekeleza mpango wake kwa raundi kadhaa, lakini pia baadhi ya round pia Juma Choki akaweza kuadjust na kuweza kuchukua fight. Lakini kubwa ilikuwa ni moja kati ya fight ambazo ilikuwa na idadi kubwa sana ya body punches. Unajua kwenye boxing ya nchi yetu tumekuwa na uhaba wa body punches, zile ngumi za maeneo ya chini ya mwili, yani ukikata hapa kwenye shingo kushuka chini, body punches, maeneo ya tumbo, I mean ngumi za kwenye tumbo, mbavu, kwenye bandama huku, kwenye figo wapi, huwa ni chache sana. Huwa tumekuwa na idadi kubwa ya ngumi za kichwa, lakini kupata bout ambayo inakupa namba kubwa ya body punches huwa ni mara chache sana kwenye ngumi za Tanzania. Sasa hii fight ya Nasib Ramazan pia dhidi ya Juma Choki, kulikuwa na ngumi za kichwa nyingi sana, kulikuwa pia na body punches nyingi sana. Nasib ukiangalia vizuri alikuwa muda mwingi ana counter, anamcounter Choki, ana counter ile jab ya Juma Choki kwa either uppercut ya hook ya kwenye tumbo, lakini pia kuna baadhi ya muda Choki alikuwa anaanzia chini, anapiga chini downstairs, anapiga anapanda juu, anachanganya ngumi. So ulikuwa ni fight ambayo ilikuwa na mkusanyiko wa body punches nyingi sana ambazo binafsi huwa napenda pia kuona body punches, especially unaposhuhudia fight ambayo inawakutanisha watu ambao ni master kwenye body punching. Choki ni mzuri kwenye body punching, Nasib ndo master zaidi kwenye body punching. Lakini kubwa ambacho wengi walifurahia ni namna ambavyo Juma Choki, au ilikuwa ni surprise au pengine kitu ambacho kiliweka alama kubwa kwenye hii bout, ni Juma Choki kufanikiwa kumpeleka chini Nasib Ramazan kwenye raundi ya 8. Nasib Ramazan kwenye fights ambazo alipigana dhidi ya Watanzania hapa Tanzania, mara ya mwisho kupelekwa chini ilikuwa ni mwaka 2012 dhidi ya Francis Miyeyusho. So kwenye hii fight dhidi ya Juma Choki ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012 anapelekwa chini dhidi ya bondia ambaye ni mzawa Mtanzania since 2012. Mwaka 2024, hiyo ni almost miaka 12 baadaye, Juma Choki anafanikiwa kumpeleka chini Nasib Ramazan, ingawa hakufanikiwa kumaliza ile fight kwa knockout kama ambavyo Francis Miyeyusho alifanikiwa kufanya dhidi ya Nasib Ramazan, na alimpeleka chini kwa left hook moja ndefu kali sana ikamkamata Nasib, akashuka chini akahesabiwa. Juma wengi akaamini atamaliza, lakini bahati nzuri experience ya Nasib ikafanya atoke pale na akapeleka fight distance, fight ikaishia pale. Kwani fight nzuri sana kutazama. Twende mtazamaji wa nje ya ulingo ukaitazama fight yetu ya tano na ya mwisho ambayo inatufungia zile fights tano bora kwa mwaka 2024 kwa nusu ya kwanza ya mwaka huu, mwezi Januari mpaka mwezi Wa 6 mwezi Juni. Ni Nassib Ramadhan Pacman dhidi ya King of the Ring Juma Ramadhan Choki.
Yaani kila mmoja anafanya kile kinachostahili na kila mmoja anarusha ngumi, hamna anayemkimbia mwenzake, hamna anaogopa.
Twende tukatazame.
Haya, tuone kwenye raundi hii hapa ya saba, ikiwa imesalia raundi moja tu, tuone burudani gani ambayo tutaipata.
Yeah.
Baki toka raundi ya kwanza mpaka sasa, kiukweli pambano halijapoa, ni mikono tu inatoka. Kilegea kidogo tu unaweza ukashangaa nafasi si yako. Right ambayo ameenda nayo Nasib anainama kama mchezea mind game hivi, anamwambia ah, umeniona eh? Ipokee hiyo kama unaiweza, au ikaunte hiyo. Itafuta body punch, lakini imeondoka. Juma Choki kaenda enda na right.
Safi.
Choki kaenda vizuri. Nasib pia alikuwa kama ameona kitu gani ambacho kinafanyika, na donoa donoa kidogo.
Yeah. Safi Juma Choki naona kapiga hapa kati nzuri sana.
Body punch nzuri. Oh! Nasib Ramadhan!
Go, Nasib!
Right hand! Right hand! Bado elewi. Right hand anahesabiwa. Right hand ya Juma Choki imemkalisha Nasib Ramadhan.
Yeah.
Pacman! Pacman! Pacman!
Pacman is down.
Nasib Ramadhan!
Down goes Pacman!
Na ilikuwa
Down goes Pacman! Down goes Pacman!
Juma Choki anaenda tena, anataka kumaliza, lakini kitu gani kinafanyika hapa? Ataweza? Oh, Nasibu! Oh, Juma Choki!
ai bwana yeah.
Nini? Nini kinataka kutokea kwenye raundi ya saba? Juma Choki amemduaza kwanza Nasib Ramadhan.
Ilikuwa ni fursa kwa Choki kufanya follow up. Ilikuwa ni fursa kwa Choki kufanya follow up. Lakini amerelax, anampa nafasi Nasibu kurecover.
Yaani yeah.
Imenishangaza binafsi.
Oh! Nasibu anataka kufanya nini tena? Oh! Juma Choki naye anataka kukubali, anataka kuingia kwenye mfumo kama huo hapo. Hii ni ngumi, huu ni mchezo, haijaisha mpaka ishe.
Ni hatari huku.
Nasibu amerejea na amekaa sawa sawa
Naona amerecover vizuri kabisa Nasib Ramadhani.
na anataka kusawazisha.
Yeah.
Yaani kuna kitu ambacho pia anakitafuta.
Na nilikwambia bro, kwenye mechi huenda katokea knockdown yoyote.
Kwa bondia ambaye ana uwezo wa kunusa damu ya mpinzani, ilikuwa ni hapa hapa fight.
Yeah.
Kama Choki angekuwa na uwezo wa kunusa damu ya mpinzani mwenzake, ilikuwa inaisha hii fight hapa hapa, lakini bahati mbaya Choki ameacha fight ifike mwisho.
Yeah.
Haya tuone. Oh!
Yes, hiyo ilikuwa ni pambano letu la tano la mwisho kwa siku ya leo, pambano ambalo linahitimisha mapambano matano bora kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Nazungumzia kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka huu. Na kwenye hizo fights tano ambazo nimezungumza siku ya leo, ni fights mbili pekee ndizo ambazo zilihusisha matchup ya southpaw wawili. Fight kati ya Jamal Kunoga dhidi ya Abdallah Muhumba, wote ni southpaw. Fight kati ya Juma Choki dhidi ya Nasib Ramadhan, wote ni southpaw. Huwa ni mara chache sana kwenye boxing kushuhudia fight moja ikiwahusisha southpaw wawili. So kwenye hizi fights tano tumebarikiwa kuwa na bouts mbili ambazo zilikuwa na southpaw watupu, na bila shaka utakubaliana na mimi hizo zinastahili kuwa miongoni mwa fights tano bora kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka huu. Fights ilikuwa nyingi sana nzuri, lakini nikasema tuchukue tano tu zeni tuzitazame miongoni mwa nyingi ambazo zilikuwa bora za kutazama kwenye kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka 2024. Mwisho wa nje ya ulingo moja mara zote huwa ni fursa kwa sisi kwenda kukuandalia nje ya ulingo inayofuata, na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha mchakato mzima wa uwasilishwaji wa maarifa ya sayansi tamu ya boxing kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo.